بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء أن بعض هذه الأمة يعبد الأوثان. باب ما جاء أن بعض هذه الأمة يعبد الأوثان. Mlango uliokuja kuelezea kwamba umma huu wetu, umma huu tuliopo, baadhi ya watu katika umma huu wataabudu authan, wataabudu mizimu kama walivyoabudu wale waliotangulia. Na sababu ya musannif rahmatullahi alayhi kuleta mlango huu ni dahdh ya hujja ya yule anayesema kwamba shirk haiwezi ikapatikana kwenye umma huu. Na kuna watu wasema umma huu, ummatu Muhammad, hakuwezi kupatikana shirk. Sasa akaleta mlango huu kuthibitisha kwamba wapo watu katika umma huu wataabudu maauthan, na kuna wengine wakakataa kwamba mtu hawezi kuabudu makaburi, watu hawezi kufanya shirki. Akaleta hizi hadithi ama ayat na hadithi kuonesha kwamba wapo katika umma huu watakaoabudu authan. Ama kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna shaytana aisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati al-arab, kwamba shetani amekata tamaa ya waswaliji ama wanaoswali kumwabudu tena. Watu wakatolea dalili hii kwamba watu hawezi kumwabudu sheitan kwa sababu Mtume asema inna shaytana aisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati al-arab. Hapa majibu maulama wamejibu kwa majibu mengi, miongoni mwao ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakusema inna Allaha aisa shaitan, kwamba Allah amemkatisha tamaa. La, amekata tamaa mwenyewe. Kwa kukata tamaa kwake si jambo maasum, alikata tamaa lakini jambo litakuwa. Na jibu la pili, inna shaytana aisa an ya'budahu almusallun, wanaokusudiwa hapa ni masahaba ridwanullahi alaihim, baada ya kuwa walikuwa kwenye shirki kisha wakawa kwenye iman, akakata tamaa shetani kwa masahaba kwamba waje wamwabudu tena na waje wafanye ibada za mizimu. Kwa ni jambo ambalo la kuabudu mashaitani na mizimu lipo na litawepo kwenye umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa qawluhu ta'ala, akaanza kutaja kauli ya Allah, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna biljibti wattaghut. Alam tara, hivi huoni wale ambao kwamba wamepewa nasib katika kitabu, yani mtu ana ilmu, baadhi ya ilmu kwenye kitabu, yani ilmu ya tauhid, ma dhalika yu'minuna biljibti wattaghut, kisha wakaabudu wachawi, wakaabudu jibti sihr na chochote kinachoingia maana yake na taghut, na wakaabudu mataghut. Hii aya musannif rahmatullahi alayhi ameileta kama kuashiria kwamba ikiwa wapo katika umma zilizotangulia waliokuwa wamepewa nasib katika kitabu na wakaabudu aljibti wa taghut, pia vile vile kwenye umma huu wapo watakaokuwa na ilmu na watakaofahamu Uislamu, lakini wakaingia kwenye kuabudu mataghut na kuabudu mizimu. Hii ndio maana ya kuleta hii aya, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab. Je, huwaoni wale? Na hapa kuona ni nadhrul ain kwa sababu imetaadda na ila. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna biljibti wattaghut. Na hii ilikuwa baadhi ya Mayahudi kama Ka'b ibn al-Ashraf huyu na wengineo kina Huyay, hawa ilikuwa wakija kwa wale kufaru Quraish, kisha wakiwaambia nyinyi ni bora kuliko hawa. Yani wao wanajua kwamba si bora, lakini wanawadanganya, wakakiri kwamba ile miungu wao sio kwamba waliabudu moja kwa moja Mayahudi, la, Walikiri kwamba ile miungu ya wale ya ushirikina ni bora kuliko kile alichokuja nacho Muhammad na watu wake. Ndio Allah akasema alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, yani asli yao ni ahlul kitab, lakini maa dhalika yu'minuna biljibt, yani yuqirrun, wamekiri zile ibada za matawaghit, ikawa ni kama walioabudu kwa kule kukiri kwao kuamini aljibti wataghut. Aya hii wakiambiwa Mayahudi kina Ka'b ibn al-Ashraf, wale waliofadhilisha dini ya kufaru Quraysh kuliko dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akaleta aya nyingine, wa qawluhu ta'ala qul hal unabbiukum bisharrin min dhalik, qul hal unabbiukum bisharrin min dhalika mathubatan 'inda Allah. Hii aya ilikuwa Mayahudi wakiwafanya istihza Waislamu wakiadhini wafanya istihza na adhana, na wasema ni kama sauti ya anz, sauti za mbuzi. Wakawafanya istihza Waislamu, wakauliza nyinyi dini yenu muamini nani? Wakasema tuamini mitume wote, wakataja paka Isa alayhi salam. Wakasema nyinyi dini yenu ndio mbaya, hakuna dini mbaya kwenye ardhi kama hii ya Uislamu. Mayahudi walikuwa wakifanya istihza Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii, manake kabla hii qul hal tanqimuna minna illa an amanna billah wama unzila ilaina, yani mwatutia dosari kwa kuwa tu tumemwamini Allah na yale tulioteremshiwa na wengine katika manabii. Kisha baada yake akaleta hii aya, qul, waambie Muhammad, hal unabbiukum bisharrin min dhalika mathubatan inda Allah, je, siwapeni habari ya waovu zaidi kuliko hao mnaoona ni waovu? Yani si nyinyi muona Waislamu ni waovu, waambie je, siwapeni habari ya watu waovu zaidi mathubatan inda Allah, na wenye ujira muovu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wajua waovu zaidi kina nani? Sio hao mnaowafanya istihzai kwamba adhana kama sauti za mbuzi, sio hao mnaofanya istihzai kwa kumwamini Isa, sio hawa. Waovu zaidi kina nani? Man la'anahu Allah, ni wale wenye sifa hizi. Man la'anahu Allah, wale waliolaaniwa. Nyi Banu Israili mulilaniwa. Wa ghadiba alayhi, na Allah aliwakasirikia. Waja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa abada at-taghut, na Allah aliwajalia kati yao baadhi yao akawafanya ni manyani, mayonda wale, wal khanazir na manguruwe, wa abada at-taghut, wengine akawafanya ni waabudu mizimu. Sasa wapi wa kudharauliwa? Kama ni istihzaa iende kwa nani? Kwa hawa waliolaniwa na kukasirikiwa na kugeuzwa manguruwe, ama kwetu sisi Waislamu tunaoadhini? Yani haya ni majibu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waambie ikiwa nyinyi mwafanyia istihzaa hili, basi hebu niwape habari ya wale wenye jazaa mbovu mbele ya Allah na waovu zaidi kuliko hawa wanaosema ni waovu, ni wale waliolaniwa na wale waliokasirikiwa na wale ambao miongoni mwao waligeuzwa manyani na makhanazir na wakawa wanaabudu mizimu. Kwa hiyo haya ni majibu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwajibu Mayahudi waliokuwa wakiwafanyia istihza Waislamu. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hii aya ameleta yani dhamir ya mufrad, man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala, kisha ikaja minhum, wa ja'ala minhum alqiradata wal khanazira wa abada at-taghut. Hapa yakusudiwa jinsi ya watu, ja'ala yani man la'anahu Allah, jinsi ya Mayahudi, wa ghadiba alayhi, dhamiri yarudi kwa jinsi, ama minhum kwa sababu wote Banu Israil walilaniwa, wote wakakasirikiwa na Allah, lakini sio wote waliogeuzwa manguruwe na manyani. Yani ile jaza, aljazau min jinsi al-amal, walipoambiwa nyinyi musivue Jumamosi, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa mtihani, ikawa ikifika Jumamosi ndio masamaki wa wingi paka waona juu juu. Jumamosi samaki wingi, siku nyingine hakuna samaki, lakini mtihani waliopewa hakuna kuvua Jumamosi. Wakafanya nini? Wakatengeza nyavu, wakawa zile nyavu waziweka Ijumaa. Jumamosi samaki waingia kwenye nyavu, alafu waja kuchukua Jumapili. Kwa hiyo wakafanya hila kwamba hatuvui Jumamosi, Wakaeka nyavu Ijumaa kisha waja kuichukua Jumapili. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile kitendo chao ni kama ambaye hawavui, lakini wavua ni hila, na Allah subhanahu wa ta'ala akawageuza manyani, ni kama wanadamu lakini si wanadamu. Fahamu hii jazaa min jinsi al-amal, kama vile mlivyofanya hila ya kwamba mwajifanya hamuvui kumbe mwavua, na Allah akawageuza mayonda muwe kama ambaye ni wanadamu lakini si wanadamu. Yonda yafanana na mwanadamu. Ndo wale wengine hufundishwa skuli udanganywa kwamba mwanadamu alikuwa yonda, famili zao. Sisi tuliumbwa walillahi alhamdu kutokana na Adam, mwanadamu kutoka mwanzo, hatukuumbwa mayonda. Na pia hao waliogeuzwa mayonda, Allah subhanahu wa ta'ala haangamizi umma kisha akabakisha kizazi chake, kama ilivyokuja kwenye Sahih Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam abainisha hilo. Yani kwa hiyo mtu isifahamike kwamba ukaona mayonda ukasema labda hawa ndo katika wale mabanu Israeli, hawapo tena. Yani Allah subhanahu wa ta'ala akiangamiza umma habakishi kizazi chake, huondoka wote wala hakubaki chochote katika kile kizazi chake. Kisha yani na munasaba hii aya, yani kama vile ambavyo kuna watu wa kitabu waliokuwa waabada taghut, mahallu shahid, waabada taghut, waliabudu mataghut. Yani abada taghut iza kuwa fi'lu madhi, abada wa abada pia ikawa ni masdar, wa abada taghut, waliabudu mataghut. Pia vile vile kwenye umma huu wapo ambao wataabudu mataghut, yani yale yale. Na hizi aya zote zitabainishwa na hiyo hadithi inayokuja mbele, la tattabi'unna. Ni hizi aya zote kama hivi zilivyofanyika katika umma zilizotangulia, basi zitatokea kwenye umma huu. Wa qawluhu ta'ala, kisha akataja kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidhanna alayhim masjida. Hii ni aya hii kwa watu wa, yani ashabul kahf walipokimbia na dini yao, wale vijana waliokimbia na dini yao kwa ajili ya tauhid, wakakimbia ushirikina, wakaenda wakajificha kwenye pango, wakalala 300 sinina wazdadu 9, miaka 309 wakawa ndani ya pango wamelala, na Allah subhanahu wa ta'ala akawa yuwageuza huku na huku ili ile damu isigande upande mmoja, ikawa Allah yuwageuza. Miaka 300 wamelala. Baadaye walipoinuka wakiona bado wamelala muda mfupi, baadaye watu wakashtukia kwamba hawa ndio wale kisa cha Ashabul Kahfi, kumbe walikuwa wamejificha hapa. Watu waqala alladhina ghalabu ala amrihim, yani alhukam, wale viongozi wenye nguvu, lanattakhidhanna alaihim masjida, tutawajengea msikiti juu ya hii nyumba. Kwa hiyo hii ikaonesha kwamba hili lilikuwa katika umma zilizotangulia kujenga misikiti juu ya makaburi. Kwa hiyo itatokea pia kwenye umma huu watu wanaojenga misikiti kwenye makaburi. Hadhwa alqudhati bilqudha, shibran bishibr, dhira'an bidhira', kama vile ilivyotokea kwa wale kujenga misikiti juu ya makaburi na umma huu. Yani musannifa kusudia hili lilikuwa katika umma uliotangulia na pia litawepo kwenye umma huu. Yani utapata mambo mingi yanayofanywa katika ushirikina yalikuwa yashatangulia kwenye umma zilizotangulia. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja hii hadithi musannif rahmatullahi alayhi, kisha akataja hii hadithi. Sasa hii hadithi ndio yabainisha hizo ayati zilizotangulia zote, yakusudia nini musannif. Akataja an Abi Sa'id radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala latattabi'unna sanana man kana qablakum, nyinyi mutafuata, hakika wallahi mutafuata sunna. Yani hapa latattabi'unna kuna thalathatu muakkidat. Latattabi'unna, kuna hii lam ni mawti'atu lilqasam, Na nun ni taukid, yani takdiri yake wallahi latattabi'unna, wallahi mutafuata, hakuna shaka mutafuata sanana man kana qablakum, njia za wale waliokuwa kabla yenu, mutafuata njia za wale waliokuwa kabla yenu, yani hamutawafariki kwenye chochote, vile watakavyokwenda na nyinyi mtakwenda. Hadhwal qudhati bil qudha, mtakuwa sawa sawa kama qudha kwa qudha. Ni qudha ni ile rishi inayokuwa kwenye sahmu, ule mshale ukitaka kurushwa kuna manyoya yanawekwa ili ule mshale ulekee pale mtu anapotaka, ile maana yake kwamba wekwa yamsaidia mlengaji kupata hadafu yake. Kwa hiyo kama vile zile rishi zinavyoweka sawa sawa, kwa sababu zikiwekwa kombo mshale hauwezi kulekea. Kwa hiyo na nyinyi mtakuwa sawa sawa, hamutakhalifu. Na hii lafdh haiko kwenye sahihain, hii lafdh haiko kwenye sahihain, na hii hadithi haijakuja hivi kwenye sahihain, hii hadithi haijakuja hivi kwenye sahihain. Ama kwenye sahihain ni la tattabi'unna sunana man kana qablakum shibran bi shibr wa dhira'an bi dhira'. Hii ni lafdhi iko kwenye musnadi al-Imam Ahmad, lakini pia si kwa lafdhi hivi ilivyoletwa hapa. Almuhim, mutafuata nyenendo za waliokuwa kabla yenu sawa kwa sawa. Hatta law dakhalu juhra dhabbin, hatta wakiingia kwenye nini, shimo la burukenge, la dakhaltumuhu, na nyinyi mutaingia. Na naam, ukiangalia umma huu tuliopo, mingi yaliyotokea kwenye umma zilizotangulia kwenye umma huu yapo, yani kugeuza kalamu amma wadhihi. Umma uliotangulia Mayahud, Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia nini? Udkhulul baba sujadan wa qulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidu almuhsinin fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Waliambiwa semeni hitta, wakaongeza nun, wakasema hinta, yani ngano. Wasema semeni hitta, yani maghfira, hitta yani maghfira, wakasema hinta, ngano, yani wakaongeza nun, wakabadilisha maana. Na umma huu Allah akasema arrahmanu ala al-arshi istawa, wakasema istawla, wakaongeza lam. Mayahudi waliongeza nun, Jahmiya wakaongeza lam. Latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibr, ndio hii. Wale walifanya tahrif kwenye maneno ya Allah, na hawa leo wapo watu wanaosema istawa bimaana istawla. Ndio maana Ibn al-Qayyim kwenye nuni yake asema nunul yahudi wa lamul jahmiyin huma fi wahyi rabbil arshi zaidatani, yani nuni ya Mayahudi na lamu ya Jahmi kwenye wahyi wa Allah subhanahu wa ta'ala zote zimefanya nini? Zimezidi. Umira alyahudu bi an yaqulu hitta faabaw wa qalu hintatun lihawani, waliambiwa waseme hitta, wao wakasema nini? Hinta. Wakadhalika aljahmiyu qila lahu istawa faaba wazada alharfa linnuqsani. Na vile vile majahmi waambiwa istawa, wakasema istawla, yani Allah istawla ala al-arsh, yani maana kabla hapo alikuwa lam yastawli alayhi, wallahu almusta'an. Yani hii ni ukosefu wa adabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ilipatikana kwenye umma iliyotangulia kubadilisha katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kwenye umma huu imepatikana. Ilipatikana kwenye umma iliyotangulia kuzushazusha masherehe ambayo hayakuwekwa na sheria. Mayahudi walikuwa na tabia yao kuzusha sherehe ambazo hazikuwekwa na sheria, na umma huu ikapatikana nao kuleta masherehe ambayo hayakuwekwa na sheria. La tattabi'unna, mutafuata tu. Tahdhir, na hii ni tahdhir, si kwamba fuateni, mutafuata ni tahdhir, msije mkawa hivi. Lakini wapo taifatul mansura ambao wako mbali na hili, sio wote. Hii hadith ni amun makhsus, ni amun makhsus, yani mutafuata lakini sio wote. Kwa Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akalibainisha hili na lipo, yani hizi aya zilizotangulia kama ilivyotangulia kwenye umma zilizotangulia wakaabudu mataghut, itapatikana kwenye umma huu kuabudu mataghut. Kama ilivyotangulia kwenye umma zilizotangulia wakasema lana takhidhanna alaihim masjida, wapo yani wale walikuwa wema ashabul kahf wakafanya nini? Wakawajengea msikiti. Na wapo leo watu wakifa watu wema huwajengea misikiti ama huzikwa ndani ya misikiti. Hadhwa alqudhati bilqudha, sawa kwa sawa, hakuna tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hatta law dakhalu juhra dabbin, hata wakiingia kwenye kishimo cha burukenge, kwa sababu shimo la burukenge huwa ni dogo, yani kinaya ikiwa kishimo kidogo pia mtawafanya nini? Mutawafuata. Mimbabi au lile shimo kubwa mutaingia. Hata wakiingia kwenye kishimo cha burukenge, la dakhaltumuhu, na nyinyi pia mutaingia. Wao wakasema sisi twasherekea kuzaliwa ama twasherekea kuzaliwa kwa Isa, wao nao wakasema twasherekea kuzaliwa kwa Muhammad. Wakasema twasherekea mwaka mpya wa kalenda yetu tulioiweka sisi leo, nao wakaja Waislamu wakasema twasherekea mwaka mpya wa kalenda ya Hijiria. Hadhwa alqudhati bilqudha, sawa kwa sawa, hamutakhalifu. Mpaka wakiingia kwenye shimo la burukenge ndio haya wamewafuata kwenye kila jambo. Wasiokuwa Waislamu washerekea birthday na watoto wa Kiislamu nao washerekea birthday. Hadhwa alqudhati bilqudha, hamutawakhalifu. Hatta law dakhalu ala juhri dabbin la dakhaltumuh. Qalu, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, alyahuda wan nasara. Yani hapa yajuz alyahuda wan nasara na yajuz alyahudu wan nasara. Yani alyahuda wan nasara itakuwa ni maf'ul ya fi'l mahdhuf, yani atani alyahuda wan nasara, hao wataja wakusudia mayahudi na manasara. Na ikiwa alyahudu kwa dham ama rafa itakuwa ni mubtada, ni khabar ya mubtada mahdhuf, yani ahumul yahudu wan nasara. Je, hao unawataja kwamba tutawafuata zile njia zao sawa kwa sawa? Yani hili likawashangaza masahaba ridwanullahi alayhim, yani sisi tutawafuata mayahudi na manasara umma huu, yani jambo ambalo maajabu, wao ndio wafuate Uislamu ama sisi tutafuata mila zao? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia faman, ikiwa si mayahudi na manasara wafikiria ni nani? Yani ni hao hao ndio mtakao wafuata, hao hao ndio mtakao wafuata katika mayahudi na manasara. Na haya yapo la shaka, yani watu wa khairi wakaambiwa ndio wapotofu kama walivyotangulia umma zilizotangulia kuwaona watu wa khairi ndio wapotofu, na ndivyo yalivyo leo. Wallahu almusta'an. Hadhwa alqudhati bilqudha shibran bishibrin wa dhira'an bidhira', watu wamewafuata mayahudi na manasara. Wallahu almusta'an. Nitasimamia hapa kwa sababu hii hadithi iliyo kwenye Sahih Muslim ya Thauban ni ndefu, itachukua muda mrefu. Inshallah tutakuja kuichukua kwenye Jumatatu ijayo hii hadithi peke yake, na hii hadithi ina fawaid nyingi sana na yazungumzia waqa'i, yani aliyoyaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio tunayoyaona leo yale aliyoyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam.